Nichukue nafasi hii kwanza kupongeza kamati kuu, kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama taifa pamoja na halmashauri kuu ya taifa, na pia kumpongeza mwenyewe aliyeteuliwa ndugu Emmanuel Nchimbi, na sisi kama wazee tumeona tumtakie kila laheri katika majukumu yake mapya. Sasa tunalo la kusema kwamba chama chetu kwa kweli kilichotumia uamuzi huo wa busara kumteua Comrade Emmanuel Nchimbi ni kurudi kwenye misingi ambayo huko nyuma kidogo tuliona ilitaka kuachwa. Na misingi hii ambayo iliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwamba viongozi lazima waandaliwe. Sasa huku nyuma kidogo tuliweza kupata viongozi ambao kwa kweli saa ingine unajiuliza kwamba huyu ametokea wapi, hasa kwenye nafasi kubwa. Ukiangalia background unaweza kukuta labda alikuwa mwanaharakati au alikuwa katoka nafasi yote. Lakini kwa uteuzi huu wa Mheshimiwa Comrade Emmanuel Nchimbi kwa kweli ni uteuzi sahihi, kwa sababu sisi sote na watu wote tunajua kwamba huyu aliandalika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunampongeza Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi na kumtakia kila laheri, lakini la msingi kwamba lazima tumuunge mkono kwa vitendo. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Isije tu watu wakawa wamejaza nafasi za kiuongozi lakini wajibu ukabaki mtupu. Hapana, tumuunge mkono, na kama tunamtakia mema ili afanye kazi zake vizuri, za utendaji wake vizuri, lazima kila mmoja wetu awe mwanachama, awe kiongozi ndani ya chama, ndani ya serikali, wote tutimize wajibu wetu. CCM bado wananchi wana imani nayo kubwa, hasa ya kuweza kuwatumikia na kuendesha nchi. Bado ina uwezo. Hatuoni chama kingine, hatuoni viongozi wengine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tuliona tuzungumze na tuzizungumze changamoto, isiishie tu kupongezana, lakini kama kuna mambo ambayo tunaweza tukakosoana, tukaambizana, tukakumbushana kwamba jameni, tutimize wajibu wetu. Hili ukikuta kuna malalamiko inaonyesha kuna gap kati ya viongozi na wananchi, kuna gap pale maeneo mbalimbali. Ukikuta yanalalamikiwa, ina maana viongozi hawaendi kuwafikia wananchi vizuri na hawashughulikii matatizo yao na hawajibu. Hilo ni jawabu tosha. Kwa hiyo tunasema tu kwamba tujipange vizuri, tumsaidie katibu mkuu ili atimize wajibu wake vizuri, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi hizi anazozifanya, na tuzizungumze mazuri anayoyafanya. Mimi na imani kwamba chama chetu katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, CCM ina nafasi kubwa ya kushinda.
Majina anaitwa Charles Doto Lubala, ni mwenyekiti wa CCM tawi la Sango. Cha kwanza nilikuwa napenda kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alichokifanya Zanzibar kumteua Comrade Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, wanachama tumefurahi na tunashukuru kwa uteuzi huo, kwa sababu inaonekana rais wetu ana maono kwa kufikia hatua hiyo ya kumteua kiongozi ambaye amezaliwa ndani ya chama, amekulia kwenye chama na mpaka sasa amekuja kuwa kiongozi mkuu kabisa wa chama. Hiyo inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri kabisa, tukiangalia kwamba kuna uchaguzi unakuja serikali za mitaa. Kwa hiyo safu imeshakamilika kabisa.
Sisi kama viongozi wenzake ambao tuko chini ya matawi huko tunasema kwamba uteuzi huu tumeupokea kwa furaha na kwa amani, tukiwa na imani kwamba tutashirikiana naye vizuri na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika serikali za mitaa kwa asilimia kubwa sana.
Naitwa Chifu Sita Mwana Malundi. Tukitunza amani yetu na uzalendo na taifa na uzalendo tukaweka mbele, na imani maendeleo yatapatikana makubwa zaidi hapa tulipo. Cha kuongea tu mimi kama Chifu Emmanuel Nchimbi sina wasiwasi naye. Kwa maana hiyo sina wasiwasi naye. Ni kijana amezaliwa na Chama cha Mapinduzi, amelelewa na Chama cha Mapinduzi, ana maadili ya kutosha, msikivu. Ila kikubwa tu mimi kama chifu napenda sana kuwakumbusha viongozi wa chama changu cha Mapinduzi ngazi ya juu, anzia ngazi ya rais, ngazi ya makamu wa rais, ngazi ya ofisi ya waziri mkuu, wajaribu tu kuwakumbusha viongozi waliopo huku chini. Kuwakumbusha nachowasemea kwamba upande wa kuwakumbusha kusimamia miradi, kuwa karibu na wananchi, kwa sababu anzia ngazi ya mkuu wa mkoa, ngazi ya mkuu wa wilaya, matatizo bado yapo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi haraka. Sio mpaka tumsubiri rais anapita kwenda sehemu fulani ndio sasa tujitokeze kusema, wakati tuna mkuu wa wilaya, tuna mkurugenzi. Ila mimi kama chifu naomba sana viongozi wa ngazi ya juu wasimamie viongozi wanaowateua. Wakifanya hivyo, nina imani tutakwenda mbele.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Lutambi, mchimbaji mdogo mdogo.
Kama nani?
Mimi nashukuru sana uteuzi huu wa katibu Emmanuel Nchimbi. Nashukuru sana, naona Emmanuel Nchimbi atatuongoza, atatushauri. Nashukuru sana kwa hilo, pamoja na kamati kuu ya chama ya CCM. Ukiangalia Tanzania yetu madini ni mengi, kila sehemu yapo, lakini tukikuta sisi wachimbaji wadogodogo, hasa, hasa sisi wa Tanzania hatupati faida kwenye uchimbaji mdogo mdogo, bali wanapata faida nchi zingine tofauti na sisi wa Tanzania. Hilo nilikuwa namuomba sana aweze kututetea ili tupate faida madini yetu ya hapa Tanzania.
Naitwa Amos Kajala Kayeke, ni mkazi wa mji wa Kahama. Kwanza nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kumteua Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kulingana na hali ilivyo mbaya kwenye masuala ya kilimo, na mshauri Dr. Nchimbi Emmanuel asimamie vizuri swala la kilimo kwenye nchi. Tuachane na kilimo cha kizamani analog, tuingie kwenye digitali, tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Ina maana ukimaliza kuvuna unapanda tena, kila unapomaliza kuvuna unapanda tena. Hali ni ngumu sana sasa hivi, wakulima wanapata shida. Leo pamba inazidiwa bei na mua. Ukienda kwenye soko la mua, mua mmoja shilingi 1500, pamba shilingi 1060. Ni aibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM. Lazima tuipe thamani pamba ili nani wakulima walau wapate kunufaika.